Ndugu mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa, Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Ebana, leo ni siku nyingine kabisa ambayo Mungu ametujalia kuiona tena siku ya leo, ni jambo la kumshukuru. Lakini pia tupo kwenye majukumu yetu na mahangaiko yetu na elimu zetu na darasa letu hapa. Katika siku ya leo bana, naomba nisaidie watu ambao hawana plug za nje na Cubase au kama huna plug za vibando, lakini unaweza ukanicheki tukafanya biashara kilo safi. Lakini nataka ni fix kama huna budget ya kuchukua hizo plug za vibando, nataka nikupe njia moja nzuri sana. Jiulize, waliotengeneza plug za kwenye Cubase au kwenye software yoyote ile ambayo inafanya mix au inayofanya kurekodi, zile plug ambazo walizitengeneza zina uwezo mkubwa tu wa kufanya mix kama zile plug ambazo unazifikiria. Okay, ila sema watu waga tunazichukulia udogo, sijui kwa nini tu, kwa kukalili tu kwamba wenzetu watatumia wave band, sijui wanatumia nini, lakini hizi hapa plug pia na zenyewe zina huo uwezo mkubwa sana wa kufanya ukapata kitu kizuri kabisa yani. Okay, nyimbo ya Motobendi, kuna nyimbo ya Motobendi nishawahi kuiona nani project yake, walitumia plug za kwenye Cubase namba 5 kabisa yani, mwanzo mpaka mwisho yani. Okay, kwa hiyo hizi plug zina uwezo mkubwa sana, usije ukaziona hivyo, ziko complete kabisa, kila kitu ambacho unakihitaji kinapatikana humo. Okay, mpaka autotune imo. Sasa bana, katika siku leo nataka nikufundishe namna ya kumix kwa kutumia plug za kwenye Cubase. Okay? Kwanza naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni ambaye umenifikia kwa mara ya kwanza, na kwamba uweze kusubscribe chaneli yangu, lakini pia gusa alama kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi hapa. Nisije nikawa mwongeaji sana, tusipoteze muda. Sikiliza vocal kwangu ina sound hivi.
Tazama ni pendo gani alilotupa Bwana, ya kwamba mbele zake na tutakuwa
Okay, bila kupoteza muda, twende nikakuonyeshe plug ambazo unaweza kuzitumia. Ya kwanza njoo tuchukue compressor hapa. Kwenye compressor hapa tutatafuta preset au licha ya preset tunaweza tukaseti sisi wenyewe tu. Ngoja tuone hapa.
wana. He, ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama, akaja Yesu
Nikizima, nikiwasha, nimetumia preset tu hii hapa ya light jazz vocal.
kutuokoa, kuwa huru yeye katupa.
Okay, baada ya pale njoo tuweke kitu ambacho kinaitwa limiter. Tuchukue limiter hii hapa.
Mungu, hizi ni shukrani kwa kutulinda usiku Bwana, hizi ni shukrani kutuangalia mchana tena, hizi sifa zako
Okay, limiter iache tu hivyo. Njoo chukue kitu kingine hapa. Hiki hapa kuifanya vocal yetu iwe pana yani.
Bwana, kutongoza kila mara, hakika pendo hili limekamilishwa kwetu.
Baada ya pale njoo tulikie vocal yetu kwa kutumia hii hapa.
Katika pendo hili wala hamna hofu.
Ona?
Anipenda, atupenda. Tazama ni pendo gani alilotupa Bwana,
Okay, baada kwa nimemaliza kuweka hivi hapa vitu, nitakuja niweke kitu kingine tena hapa kuzifanya vocal zangu zikae vizuri kabisa, zipate ladha fulani hivi kama nitakuja nichukue hiki hapa kitu. Walionifuatilia sana wananiona hiki kitu waga nakipenda sana kukitumia. Yani hiki kitu nakipenda sana kwa sababu kuna effect ambayo naipendaga sana yani. Weka moja nane kwa kumi, weka 8.0 tu. Alafu hapa moja weka 1 kwa 16 na hapa 1 kwa 16. Play.
ya kwamba mbele
Kwenye footback hapa nitakachokifanya hapa nitapunguza, nitaweka 40.0, lakini pia hapa nitaweka 40.0. Tuta play.
zake na tutakuwa wana. He, ukaona haitoshi Bwana,
Tutapunguza hapa, tutaweka 7.0 na hapa 7.0. Then tutasikiliza.
Tumiliki na wanyama, akaja Yesu kutuokoa.
Tutakuja hapa, tutakuja tuweke kitu ambacho kinapatikana kwenye distortion. Ni plug ya kwenye Cubase hapa. Sikiliza hapo.
Kuwa huru yeye katupa. Mungu, hizi ni shukrani
Ona. Kuna zile S, tutafanyeje? Tutumie DS. Hiyo DS ipo kwenye Cubase. Kuna ka DS haka paka Cubase unyama yani.
kwa kutulinda usiku Bwana, hizi ni shukrani.
Okay.
Kutuangalia mchana tena, hizi sifa zako Bwana, kutongoza kila mara.
Okay, enyewe autotune si tunajua kila mtu inapopatikana. Tutatumia tu autotune hapa.
Hakika pendo hili limekamilishwa kwetu. Katika pendo hili wala hamna hofu. Anipenda, atupenda.
Tutatengeneza effects channel kwa ajili ya kuweka kitu kingine ambacho kitatupa effect nzuri katika nani. Tuchukue hii hapa reverb A, ni plug ya kwenye Cubase, lakini kuna baadhi ya Cubase hazina reverb A, sijui kwa nini hazijakamilika. Alafu baada ya pale njoo tutumie kitu kingine hapa ambacho ni hiki hapa tena nacho cha kwenye Cubase tu. Alafu baadaye tuje tusend reverb yetu tuone vile inavyo sound. Okay, nitakuja reverb yangu nitaisend vizuri kwenye group hapa. Alafu baadaye nitaiset tupate effect ambayo tunaitaka sisi tuipate. Okay, sikiliza hapo.
Tazama ni pendo gani
Hii hapa na inanisaidia kuipanua reverb yangu isije kaiharibu vocal pale katikati. Yaani
alilotupa Bwana, ya kwamba mbele zake na tutakuwa wana. He, ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama, akaja Yesu kutuokoa, kuwa huru yeye katupa. Mungu
okay, kuna hii hapa tena, kuna solo tena hapa ya mwanamke. Ngoja nao tujaribu kuweka kwenye group tuone vile inavyo sound. Alafu baada hapa nitakuja ni paste autotune yangu. Nitaipaste autotune, kuna nini hapa? C major. Okay, ngoja ni paste autotune na yenyewe hapa. Yeah, okay. Twende tukaisikilize vile inavyo sound.
Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Huvumilia yote, huamini yote, hustahimili yote, hutumai yote, huvumilia yote, huamini yote.
upendo wa kweli, upendo wa kweli, upendo wa kweli, upendo wa kweli.
Okay, bana, nadhani kabisa umeona uwezo wa plug za kwenye Cubase jinsi zinavyofanya kazi. Ni vile vile tu, hakuna kitu ambacho kinapunguka hapo. Ni wewe tu fundi wako namna gani vipi unaweza kuzipishanisha na kuzipangilia ukapata kitu kizuri. Okay, bana, mimi niseme mpaka pale sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya pili, tufundishane tena jinsi ya kuzimix hapa backing vocal hizi hapa kwa kutumia VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase. Okay. Tukishamaliza kuja kuzimix hizi hapa backing vocal hizi hapa ambazo zinapatikana hizi hapa backing vocal kwa kutumia plug za kwenye Cubase, hizi nitakuja nikufundishe mastering, jinsi ya kumaster wimbo kwa kutumia hizo hizo plug za kwenye Cubase. Cha kufanya pale ili usipitwe na vipindi, fanya tu kusubscribe pale, kugusa alama ya kengele, uwe unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vyangu. Naomba niseme na watu ambao wanahitaji kujiunga kwenye group la maproducer, tuendelee kupata elimu hata kwa njia ya WhatsApp. Waweza kunicheki kwa namba yangu inayopita pale nikakuunganisha kabisa. Kuna maproducer wengi sana, tunasaidizana vitu vingi sana kwa ufupi.
Okay, lakini pia wanaohitaji plug za kununua na vitu mbalimbali ni cheki kwa namba yangu hapo tuweze kufanya biashara ya kiroho safi kwa uaminifu kabisa. Mpaka pale sina la ziada. Vocal ambazo tunakuja kuzimix episode ya pili ni hizi hapa.
Mungu ni pendo.
Anipenda.
Mungu ni pendo.
Okay, tukutane katika sehemu ya pili tuone.